Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Global TV Online. Ni Colleges Bash, Global Colleges Bash tena hapa visiwani Zanzibar. Tunashukuru sana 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 uongozi mzima wa Global TV and Global Publishers. Asante meneja wetu wa nguvu Mrisho for making us strong. Yes, tuko hapa kwa ajili ya event hii. Tunawashukuru sana Abra Beach Apartments ni hoteli kubwa sana ya kimataifa ambapo imetudhamini pia kwa ajili ya kufanyia ama kufanikisha hafla hii. Ni muunganiko wa vyuo 9 vya hapa visiwani Zanzibar, ambapo kutakuwa kuna event mbalimbali, kutakuwa kuna mashindano ya kukuna nazi, kutakuwa kuna mashindano ya kula maandazi, kutakuwa kuna mashindano ya kukimbiza kuku, kuogelea, mashindano activities nyingi ambazo zitafanyika hapa. Akiwepo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, ambapo tukio hili linaenda kufunguliwa rasmi dakika chache zilizobaki na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi pamoja na wanafunzi wa vyuo hivi ili kukamilisha Global Colleges Bash. Tutaweza kushirikiana nao pamoja katika activities mbalimbali. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na Mosi ambaye ni director, tukikukamilishia zoezi zima hili katika kukuonesha. Kutupata mubashara, ingia kwenye YouTube channel yetu kisha andika neno Global TV Online. Subscribe pale utaona kila kitu. Twende mtazamaji. Mtazamaji wa Global TV Online, tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kusini amekwisha fika kama unavyomuona hapo iTable, ambapo atatufungulia rasmi. Yes. Alpha, hello. Subscribe Global TV.
Students are the source of failure for this, because I have my congratulate point on my piece of paper that makes me say such a thing like that. The first point is disrespectful. For really, we have to agree on it. We students, we are not respectful. Let me tell you the thing. When you are at class, you're going to see the student, teacher is in front and he's teaching us the thing that we really have to care on him, but we are not respecting. Sometimes we are just chatting, we are making noise. Sometimes we are doing the rough thing that teacher cannot, I mean, teacher cannot be good on what we are doing. And sometimes disrespectful for we student, we are not respect the others. Sometimes we are doing our thing in rough way, and this kind of thing make us be in failure.
Napenda kumcrush mdada aliyopita hapa, kasema kwamba ukiwa huingii darasani huwezi kufaulu. Hii si kweli. Unaweza ukahujaingia darasani lakini ukawa una mambo yako unafuatilia nje, ambayo mambo hayo yanakuwa ya kimasomo na unaweza ukafaulu pia.
Julisha wenzangu kwa uvumilivu kwa walimu. Yaani hakuna mtu ambaye mwenye uvumilivu hapa duniani kama mwalimu, kwa sababu ndani ya darasa mwalimu anakutana na watu tofauti, na ndani ya darasa kunakuwa kuna watu tofauti tofauti ambao wana tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo swala la uvumilivu si sababu kwa walimu yani kuchangia kufeli kwa wanafunzi, ila ni wao wanafunzi wenyewe.
Hata mwanafunzi anaweza kumjibu mwalimu vyote anavyotaka, lakini katika masomo wanafanikiwa. Ni kutokana kwamba nyenzo za kusomea wanazo, vifaa wanavyo, kila kitu wanavyo. Ina maana hata mwanafunzi akifanya chochote kile kibaya, lakini nje ya kile akirudi zake kwenye masomo, kila kitu wanacho, ana uwezo wa kujisomea mwenyewe hata kuweza kufanikiwa. Ndio kitu ambacho kinasababisha
Mapenzi, elimu kwa wakati mmoja. Of course wanafunzi sisi ndio ambao tunasababisha kujifelisha wenyewe wetu kama darasani. Nadhani tunaelewa. Kwa hiyo jambo liko wazi wanafunzi, eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuwaheshimu walimu kama ambavyo walimu wanatupatia sisi elimu, wanatumia muda wao wa ziada kutusomesha sisi, halafu sisi Hatufanyi vile ambavyo tunatakiwa tufanye.
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa tuko kwenye uwanja tayari, ni shindano la kukimbiza kuku, na mshindi atakayefanikiwa kumkamata kuku basi ataenda naye nyumbani, aidha akamchome au amkaange ama kumchemsha supu ama kumpikia biliani, kumpikia pamoja na biliani. Washiriki ni wadada hawa watatu wa vyuo tofauti tofauti, ambapo shindano hili linashuhudiwa na washiriki wote ambao wameshiriki kampeni hii ya Global Colleges Bash sambamba na kampeni ya Mimi na Wewe chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub, ambaye ni mwenyeji wetu na ndiye anatutia jeuri hapa Zanzibar kwa wakati huu. Anafuga kuku huyu eh?
Ah, ah.
Ilikuwaje, ulijipanga?
Hapana, mmejiamini tu basi.
Unaitwa nani?
Zaituni Said cha waandishi wa habari.
Wa chuo gani? Cha uandishi na habari na utawala. Kwa hiyo kuku vipi leo, unampikia biliani ama unamchoma mshikaki?
Sijajua atampiga staili gani nikifika nyumbani.
Jamani, makofi na vigelegele kwa mshindi wetu wa kuku. Haya, mimi naomba niwe mgeni uniwekee paja.
Usijali.
Zoezi linalofuata ama shindano linalofuata ni la kuvuta kamba, ambapo kuvuta kamba tutafanya kwa aina mbili. Moja upande huu wanawake, upande huu wanaume. Alafu shindano la pili la kuvuta kamba, wanawake wametoka draw na wanaume wametoka draw. Kwa hiyo wote ni ngoma draw. Sasa hivi shindano linalofuatia mtazamaji ni shindano la kuogelea. Jamani wote, kila mtu akimbie kwenye swimming pool tayari kwa kuanza mashindano ya kuogelea. Mtazamaji wa Global TV Online, tayari tumekwisha fika hapa kwenye swimming pool kwa ajili ya shindano la kuogelea, na hii ni awamu ya kwanza ambapo wataenda kwa round tatu. Round ya kwanza wakifika wanageuza, ya pili wanageuza, ya tatu wanageuza, kisha tutampata mshindi wa shindano hili la kuogelea. Kutupata mtazamaji live, ingia kwenye YouTube channel yetu kisha andika Global TV Online. Baada ya hapo subscribe ili uweze kutupata mubashara vilivyo. Mimi ni Catherine Kahabi kama kawaida. Geuka, unaitwa nani?
Naitwa Abdul Halim Obeidi, Public Administration, mwaka wa kwanza.
Chuo gani? Mwaka ngapi? Umejiandaje?
Hili ni shindano na sisi sote ni washiriki, kila mmoja anaonyesha kipaji chake alichokuwa nacho. Ona hiyo, kila mtu ataonyesha uwezo aliokuwa nao tu.
Maana macho unavyoyatoa usije ukazama huku ukatupa kesi.
Hamna, siwezi kusema na imani mimi ndo mshindi hapa.
Haya, vipi, umejiandaje?
Kiufupi, preparation ya kujiandaa ni nzuri kabisa, kutokana na ile bodi yangu tu appearance yangu inaonyesha nitafanya jambo zuri sana.
Na ukishindwa utasemaje?
Nikishindwa, unajua kawaida binadamu mara nyingi anategemea kushinda tu. Kama mshindani kweli, hutojiwekea performance ndogo ambayo ya kujionyesha udhaifu wako kushindwa.
Unaitwa nani? Uko chuo mwaka wangapi na chuo gani?
Jina naitwa Haji Mchahaji kutoka ICPS Chukwani, mwaka wa pili.
Sawa, mbona unaonekana una usingizi?
Hamna, sina.
Utaogelea kweli?
Nitaogelea fresh tu mbona.
Ndio macho yako yalivyo eh?
Ndio alivyo hayo.
Unakula ugolo?
Hamna.
Vipi umejiandaje na mashindano?
Najiandaa kushinda tu katika mashindano.
Unaitwa nani na uko chuo gani na mwaka wangapi?
Naitwa Abdul Sinan, chuo cha Suza, mwaka wa kwanza.
We mrefu hata kukuoji shida, sijui nipande kwenye tofali.
Labda nikubebe.
Unaitwa nani?
Naitwa Khalid.
Mwaka wangapi na chuo gani?
Pili sasa hivi niko Suza.
Wewe sasa ulivyo mrefu vipi utawashinda wote ama?
Natumai itakuwa hivyo, kila mmoja shuhuda pambano hili la leo.
Maana ukiwa mrefu na mikono mirefu usije ukawapiga ngumi.
Natumai itakuwa mshindi tu.
Haya, mtazamaji, nadhani tunaanza. Washiriki wetu naomba mgeukie kule.
Huyu sio huyu. Wangapi wanasema huyu? Mikono juu. Popote ulipo, tunaomba utuletee vibao vya nazi. Shindano linalofuata ni shindano la kukuna nazi. Wewe kwenye mandazi ulisema ndio hivyo. Ushashika tayari, kwa hiyo mandazi. Kwa hiyo unaamini wote hapo sana. Hebu achukue ndo mtangazaji sasa, mimi ndo nataka kushiriki kukuna nazi. Tuone kama fani umeivamia ama unaweza.
Mimi ni mtangazaji kutoka chuo cha habari na niko hapa kushinda kula nazi.
Wewe ni mtangazaji, alafu mimi ndo nataka kukuna nazi. Ndio sasa unanioji nione kama umevamia fani ama uko sehemu sahihi.
Okay, jina nani?
Naitwa Catherine.
Catherine, umejiandaje na shindano?
Kwa kweli hapa ni hamna mtu atakayemtoa knockout.
Je, na utashinda?
Inshallah nachukua nazi zote hizi.
Unaniambia nini labda kama utashinda au kushinda?
Siwezi kushindwa, lazima nishinde. Anaweza au hawezi? Hawezi. Anaweza. Haya, karibu Global TV. Vipi hapa maana
Ile nasi nikiangalia nishajua bei yake na vile vile tax pia nishajua kwa kiasi gani. Kwa hiyo iko vizuri.
TV Online ni ndani ya Global Colleges Bash kwa kishindo cha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi tunaletea theluji hapa visiwani Zanzibar ndani ya Global TV Online. Hao ni washiriki tayari, wameshajipanga kabisa vilivyo kwa ajili ya kuweza kushindana shindano la kukuna nazi. 1, 2, 3. Mtazamaji wa Global TV Online, kama kawaida yetu sasa hivi activities zile ambazo zilikuwa zikisubiriwa. It's amazing. Sasa hivi kuzunguka kiti ambapo utaanzwa na kundi la kwanza ni wanawake watupu ama mabinti watupu. Haya, tunaanza. Mtazamaji wa Global TV Online, huyu ndo mshindi. Yes, kwa upande wa wanawake ameweza ku manage everything tangu game imeanza ya music. Vipi, unajisikiaje?
Najisikia very happy for this. Yeah.
Unaitwa nani na chuo gani?
Majina naitwa Hanifa Juma Suleiman from Institute of Public Administration. It means IPA.
Okay, labda nikwambie kwamba utaondoka na pesa taslim ambayo utakabidhiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi.
It's going to be better. Thanks.
Kutana hapa tukiwa wazima wa afya na kuweza kutekeleza azma yetu ya kufanya shughuli mbalimbali kama ilivyoelezwa, zikiwemo za makongamano kwa maana ya debate, lakini pia michezo mbalimbali ambayo si kawaida na si aghalabu kuchezwa. Mimi nadhani wengi wenu, sijui hata katika ule utoto kama mliwahi kucheza ule mchezo wa kula maandazi, si wengi wenu eh? Ingawa nilikuwa namwambia mmoja hapa kwamba ule mchezo wa kula maandazi ule ulikuwa unachezwa kwa kufungwa kamba, ile maandazi yananing'inizwa, alafu unakula kwa juu, unakuwa huli kwa kunyemeza. Lakini kwa sababu ya mazingira yetu ikalazimika leo watu wale maandazi, lakini kwa Kweli kweli, hongereni sana. Mimi binafsi nimevutiwa sana, na nimevutiwa kwa sababu kwanza ya aina ya debate ambazo mmeziandaa na jinsi ya ushindani ulivyokuwa, lakini pili aina ya michezo ambayo mmechagua na vile vile jinsi ambavyo mmeweza kushindana katika michezo hiyo. Haya ni mambo ambayo kwa kawaida yanatakiwa yafanye kila nafasi inapopatikana, lakini mara nyingi tumekuwa tuna shughuli nyingine nyingi, na ndio maana tunakosa muda wa kutosha wa kufanya michezo hii. Ndugu wanavyuo, michezo ni sehemu ya elimu, kwa sababu elimu sio tu ile ya darasani, lakini pia ya nje ya darasa nayo ni sehemu ya elimu. Na ili akili iwe vizuri, ni lazima na mwili nao uwe vizuri, na ndio maana wataalamu wanasema kuwa michezo ni afya. Kwa hiyo ili uwe na afya njema ambayo itasaidia kuwa na akili iliyo vizuri, basi lazima mcheze. Kwa siku za sasa, hata kwa upande wa michezo nako kuna wataalamu mbalimbali, lakini pia kwa upande wa debate, debate nazo ni moja ya eneo ambalo sio tu linaleta ushindani, lakini pia linasaidia kupanua wigo wa ufahamu wa jambo kwa mtu mmoja. Takriban ni sawa sawa na discussion katika masomo ya kawaida. Unakwenda kwenye discussion kwa sababu mnahitaji mawazo ya wengine kuhusiana na jambo lile lile moja ambalo mnalizungumza. Sikuwepo, lakini nimeambiwa kwamba mmedibeti vizuri, mmeshindana kwa hoja na hatimaye kupata washindi wa hoja hizo. Nawapongeza wale washindi wote wa dibeti na tunawapongeza pia washindi wote wa michezo yote. Ndugu wanachuo, sisi kama serikali tunayo dhima ya kusimamia wanafunzi nyinyi, na tunafahamu kwamba kupitia serikali kuna wajibu kupitia katika bodi ile ya mikopo kuwasaidia wanafunzi kuweza kujiendeleza. Lakini pia naomba na nyinyi mfahamu kwamba siku zote dunia nzima, sio Zanzibar tu au Tanzania, hakuna serikali inayoweza kukidhi mahitaji yote ya wananchi. Hakuna. Niwakumbushe ndugu wanafunzi, hatua mlionayo sasa ni sehemu tu ya mapito katika mapito makubwa ambayo yanakuja katika maisha yenu. Ningeliwasihi sana mkazingatia sana maisha yenu ya baadaye, na ili mfanye vizuri kwenye maisha yenu ya baadaye, basi mfanye vizuri katika hatua hii mlionayo ya elimu. Jitahidini sana msome vizuri ili kusudi muende ngazi zaidi ya hizo ambazo mko sasa. Mtakapofanya hivyo, mtajisaidia nyinyi wenyewe, familia zenu na taifa kwa ujumla. Nilisema pako mahali, mataifa yote duniani kwa sasa yanatumia rasilimali ya wasomi waliopo ndani ya taifa husika, na nyinyi ndiyo rasilimali ya nchi hii. Mtakapojifunza vyema, mtakapoelimika vizuri, mtakuja kuwa madaktari, marais na wengineo. Kwa hiyo ili mfike huko, mnahitaji kufanya vizuri sasa.
Na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.